Habari gani mzee?
Jambo jambo, papa journaliste.
Jambo sana, habari ya masiku.
Baba, tunavumilia mzuri kidogo, ingine najua Mwenyezi Mungu ni magumu magumu tu inatupitia huku.
Pole sana. Tuambie hali kwa sasa ya kule mkambi kwenye muko, hali iko namna gani?
Hali yenye iko humu mkambi ni hali ya shida na matatizo mbalimbali zinatukabili humu. Tatizo ya kwanza tunapatana nayo na tuko tunapambana nayo ni hali moja ya mubaya sana, ni hali ya njaa ndio inatukabili zaidi, na matunzo ikifuata hapo, na matunzo haina ya kawaida. Wengine wanagonjwa mbalimbali, wana magonjwa mbalimbali, maanake kutunzwa hakuna. Akienda kutunzwa vile ni mtu mzima. Sasa mimi niko na miaka 50 na nikienda kutunzwa kule ni para moja njo batanipa, bananipatia na condition ya kukunywaka mie siku mzima nimalize 5 litre ya mai. Njo ile papa journaliste ya kwanza tunafuatana naye.
Ndio, labda tungetamani tujue wakimbizi ambao walitoka Kongo ni wengi sana, na kule Burundi kunapatikana kambi ngapi?
Huku Burundi makambi ambayo tunaweza kujua yenye tulikuya tukifuatana nayo hapa Musenyi, musite ya Musenyi Rutana, tulikuya kwanza, tuko ni kambi moya inaweza kupatikana omwe ya 9000 a 10,000. Mukambi ya Ruyigi njo balikuya bakufuatia, balikuya biko à peu près ya 50,000 et plus. Kuko ingini kambi iko nani kule mbele Cibitoke, ndio banaita Muyinga, hapana Muyinga nani bo ni Cibitoke njo iko na munjia ya Rugombo pale, nayo iko à peu près ya mamile ou bien mille et plus. Sasa papa journaliste, njo vile sisi tuko hapa kyakulia kwetu tunaweza kuwa tunaomba ni rapatriement.
Ndio, tunashukuru sana lakini tungetamani kabisa tujue kufuatana na yale makambi yote ambayo yanapatikana huko, je, hakuna hata shirika za misaada ambazo zimeweza kuwatolea misaada mbalimbali kwa ajili ya matunzo?
Papa journaliste, juu ya matunzo njo hakuna, yani balisha kutuambia tujitegemee sisi wenyewe. Ile kujitegemea sisi wenyewe njo hatukujua tutaweza jitegemea namuna gani. Hatuna na shamba, hatuna na kyokyote, tulikimbia wanatukata ya nani ya ASER, tunaenda kuonekana shi hatuna na kichwa, hatuna na miguu, hatuna na mikono. Sasa na shida ye tuko tunapatia, tukipata tele 21,000 tuende hata kusoko ingine kununua hako inalipuaga ni 5000 francs, tunakutanisha wanapiga mbonera kure kunjia, wanafunga na kunyang'anya vile vyote ulikuwa unaenda kuemea kusoko. Sivyo haitoshi, bana polisi ikikubana banakuleta banakufikisha mpaka kukituo kya polisi, unafungwa 21 jours, na kila siku asubuhi huku naenda kusinye. Ukisha kufungwa kwanza 21 jours ndio banakuachilia, na unakuwa unaenda kila siku kusinye, ndio kufanya
Ndio, tuseme kwanza pole sana. Ndio, tuseme kwanza pole pole na matatizo ambayo yanapita kwenye hayo makambi ya huko Burundi. Lakini pia mzee, tuzungumzie kidogo hali nzima ya chakula. Ulisema pia mnakabiliwa na baa la njaa, hakuna pia mnapataje chakula kwanza huko?
Mambo ya chakula papa journaliste, hakuna kya kuendelea, hakuna kya kuendelea, hakuna kya kuendelea kabisa. Ile chakula ni vile hatuyaonaga hata msaada moya yenye naweza kutoka pembeni itusaidie, wala paseme po chakula itatoka ku Caritas wala pengine. Caritas ikikuya ni kopo moya ya njekele ya maragi mwabu kwa musa marki ya njekele ndio biko wanakupatishia, na ile kopo moya ya bunga banakupatishia na kopo moya ya maragi, na njoo benye tuko tunaona hakuna hata msaada yoyote tunategemea ya kutoka pembeni bila.
Ndio, wewe ambaye tunaongea naye kwa sasa unapatikana kwenye kambi gani, baadhi ya haya makambi kwenye ambayo umekwenda kuyataja hapa?
Mimi napatikana kukambi ina Musenyi.
Rutana, Musenyi, Rutana, njo site yenye tunaikalia ndani.
Asante sana ndugu ambayo unapatikana kwenye hayo makambi ya huko. Ni kukumbushe tu kwamba uko direct kabisa kwenye redio Ngoma ya Amani pamoja na vyombo vingine vya habari. Sasa tulitamani tujue masomo ya watoto pia, watoto wanasoma au namna gani?
Hapana, watoto walikuwa wakianza enda kwa masomo walikuta ni Kirundi, na hiyo Kirundi watoto hawaelewe Kirundi kinasema nini. Waliona binashindikana, watoto walikatikizwa masomo, tena wako wanalipa na pesa, ile pesa nayo ikakoswa. Sasa bakaona Kirundi hawataweza, ndio bakasema hapana, hatutabakia kupoteza poteza pesa bure, afadhali turudi kumulango tuikale, baturudishe kwetu Kongo, twende tukasome Kongo. Asante.
Ndio, kuna siku ambazo zilipita hapo nyuma tulisikia kwamba watu wengi au wakimbizi wengi wameanza kurudi Kongo. Wale waliorudi walirudi kwa masharti gani, na nyie ambao mmebaki mnapangilia nini kwa ajili ya kurudi?
Wale walirudi huko wenye walirudi kivyao, na kuko wenye wako wana patrie, na ile kubapatrie biko wanafanya je, banabeba Bakongomani 300, banabeba Barundi 700, wakibeba 300 ya Bakongomani, 700 ya Barundi, banafika kunjia banaenda kupakia Barundi, ndio batapelekwa, banasema biko wanapeleka Bakongomani, lakini hatukuona kama ni Wakongomani wako wanapelekwa, na wiko wanapelekwa kambi ya nani ya Ruyigi ndio wiko wanapelekwa.
Yaani hamuna kabisa mpango wowote kutoka kwa wale wahusika na kuwarudisha kwamba mnaweza kurudi Kongo?
Bado hakuna kabisa, hakuna. Tuliamua kuandika na mikanda, tukasukuma hadi kwa ambassadeur, tukasukuma.
Tukiweka mbali swala la njaa pamoja na matunzo kuwa mabovu, nitakuja kurudilia hapa kwenye swala la matunzo. Tuambie pia hali ya kiusalama ikoje kambini?
Tunakabiliwa na usalama mdogo humu ndani, usalama kupitia njaa na ile madawa.
Na wa autorite au watu mbalimbali wa serikali kutoka serikali ya Burundi ambayo imekuja kuwatembelea na kuwapa baadhi ya misaada japo kuridhisha makambi yote.
Papa journaliste, nafikiria pale mama Nyakeru, mama president ya Kongo alikuwa anakuya kutuangalia mbele, ndipo tuliwahi kuona sawa vile tunachukuliwa kama wakimbizi wa zamani nyumba kwake na mambo ile ikaharibika kuzidia hata mwenye kuwa anakimbia vita mpya, tukaona sawa vile tunarudilia tena vita mara ya pili paraporo ya
ambayo hayafikii kabisa kiwango cha kuwaponya. Vituo vya afya vinamilikiwa na akina nani? Wakimbizi au wenyeji wa huko Burundi?
Oh, papa journaliste, najua wengi wanapelekaga watoto ni wamama ndio na.